Mchawi, hata wewe ni mchawi, ingieni huko, nyinyi wote ni wachawi.
Wachawi ni wewe.
Bebeni mama yenu, endeni mbebe mama yenu mchawi.
Babe, tunafanya nini? Yes.
Na ni nini hao wanafanya?
Na kama mwanamke.
Ni nini hao wanafanya?
Hiyo ni sababu yako.
Daktari,
Mom.
Gidi, hebu msaidie mke,
Shika bibi yako vizuri bwana.
Mom.
msaidie.
Mom.
Gidi anasema wewe umesaidia Jesse bibi yake.
Once upon a time alikuwa bibi yake.
Mom.
Saa hizi bibi yake.
Mom. Ati mama usiniache please.
daktari, ni nini hao wamefanyia mtoto wangu?
Mama amka. Mama amka. Mom.
Wamefanyia mtoto wangu nini? Unasikia nimesikia wakitaja mtoto wangu wewe.
Mom.
Ni nini wamefanyia huyu mtoto wangu?
Mom, please. Mama amka.
Msichana wangu, usikuwe na wasiwasi.
Mom. Mama amka usiki.
Wewe na mtoto wako nilikwambia nimewekea kitu inawalinda.
Mama angalia watu wanakuja hapa mahali tulikuwa tunafanyia kazi.
So, hakuna kitu yoyote unaweza fanyia mtoto wako.
Mom. Mom.
So wewe usijali. Kila kitu
Kila kitu iko sawa.
Daktari, imekuwaje?
Alafu niangalilie kama ako sawa saa hii. Unajua nimesikia wakitaja mtoto wangu. Hebu niangalilie kama mtoto wangu ako sawa saa hii.
Mom. Mom.
Niangalilie tafadhali.
Afande, sijui kama umenotice kitu moja.
Hebu niangalilie. Sijui kama mtoto wangu ako sawa
Daktari,
Wewe pia hata uoni vile watu wanatuingililia, wewe pia umesimama tu hapo sasa
mimi.
nini imehappen
Daktari,
tutetee.
umemsaidia akiwa na nini
niangalilie mtoto wangu mahali yako.
Babe, tutetee, shida yako ni
hajarejesha pesa wenyewe?
Unajua nimesaidia huyu na msichana wangu.
gani? Mom, wewe pia tutetee, shida yako ni gani?
Unajua bado hawajarudisha pesa.
So umesimama tu kama mwanaume.
So kuna kitu ambayo nataka kufanyia huyu
Watu sijui kama ni mwanaume nini
Huyu kijana.
Clinton.
kamili. Sijui viatu inakuanga gani.
So sitaki wafanyie Clinton kitu mbaya, ndio maana imefanya mimi nimsaidie wakiwa na mtoto wangu hapa.
Mom, so saidiana hapa, wewe ndio unafanya hizo zina happen.
Daktari, niangalilie mtoto wangu kama ako sawa.
Yes.
Na ni nini hao wanafanya?
Na kama mwanamke.
Sawa
Ni nini hao
Hiyo ni
director bwana.
wanafanya?
sababu yako.
Daktari, na wewe saidia. Aona venye
Ala?
Asaidie nini?
Wewe usijali,
wanafanya, na hao
Asaidie
hakuna kitu mbaya
wanapigana.
nini?
inaendelea.
Ni nini hao wanapigana?
Kaa hapo chini bwana. Kaa chini, kaa chini, kaa
Bro, mimi
Ona sasa ni nini?
chini.
nimefanya nini sasa?
Nini inaendelea?
Si tunaanza kuleta nini fujo hapa.
Daktari, nini inaendelea?
Usijali.
Hao wanafanya nini?
Usijali.
Hebu
Niko hapa.
Sasa
angalia, hebu ona
Afande,
mbona sasa mimi napigwa?
hawa.
Kaa chini bro.
Ni nini?
achana yeye, achana amke.
Mbona mimi napigwa
Ni nini
Amka.
sasa?
inaendelea?
Yes.
Amka, Clinton amka.
Hao watu ndio wanafanya kila saa kila saa kila
Na mbona msemi ni nini inaendelea?
Hebu
Mbona
Sia sia
nyamaza kwanza.
mnatufuata na kamera?
Ni nini?
kama
Hebu
sia sia Jesse.
angekuwa nyinyi
nyamaza kwanza.
Wewe nawe nyamaza
yote
Bwana
wewe.
hainge Wewe shida yako nini?
wewe toa kierere hapa. Ni nini wewe?
Yote kwa sababu yako.
Peleka kierere hapa.
Sasa ni
Achana mimi.
Wewe ndio
sawa, ni sawa, ni
Shida yako ni gani?
unafanya watu wapigane wewe.
Enda huko, enda huko.
Ni nini? Enda ukaa na mamako huko achawi.
Ongea na mamako huko umbwa.
Kaa na mchawi wako hapo. Ni nini mnatuletea hapa?
hapa bwana. Tafadhali.
Yaani mnafanya watu wapigane wote. Hebu muangalie.
Sasa hivi nimeumizwa. Sasa ni ndio hivi. Nimeumizwa hapa, nasikia hapa nimeumia.
Hebu ona. Sasa hebu ona chenye kinaendelea hapa. Watu wanaumizana hapa juu ya hao
Bro, ni utulie.
Mimi nimefanya nini sasa?
wachawi. Ona.
Nini nimefanya?
Hawa wachawi wanafanya hawa wapigane.
Nini mnatufuata fuata?
Nini mnafanya?
Nani anakufuata?
Mom, please usiniache mama, amka.
Tokeni hapa.
Nini inaendelea sasa?
Bro, acha vita.
Unajua mimi siwaelewi.
Babe wako wapi?
Acha vita.
Sijui ni nini inaendelea hapa.
Haya.
Mom. Mom.
Hata kaka kamchawi kameanguka kamekufa. Na venye kalikuwa kanajisifu hapa.
Wewe mwanamke, wewe.
Kaka mchawi kameanguka kamekufa.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke.
Wewe na wewe usiletee wewe
Nakuchinja wewe mwanamke.
Ray ni usikuwe na wasiwasi.
mchawi wewe, mchawi na mamako. Hata mjui nini inaendelea.
Si ati msifikirie ati mtaanza kutuvuruga hapa.
Mnafanya
Nani mchawi? Wewe atakuta mamangu mchawi.
wewe na mamako ni wachawi.
Utanyamaza?
Acha kierere
Nini
Mchawi.
wewe, acha
mnafanya hapa?
Mamangu si mchawi.
kierere wewe.
Wote ni wachawi.
Mamangu si mchawi, wewe ndio
Yeah.
Wewe ni mchawi, mamako ni mchawi.
mchawi. Wewe ndio ulianzisha.
Mamako ndio huyu hapa.
Hakuna kitu mnaweza tufanyia.
Hebu nyamaza.
Hakuna.
We, utanyamaza nisaidie mamaka ama unataka mamaka apaki akiwa hivi?
Hakuna.
Amsha mamangu.
Usimwamshe, wacha alale hapo.
Amsha mamangu.
Hakuna kumwamsha.
Unajua afisa, huyu ndiye amenipatia kazi.
Unaamsha nani hapa?
Amekataa. Na mimi acha nijipatie shughuli niende.
Wakae hapo na uchawi wao.
Usiniache.
Kaa
Ni sawa?
Bro, hata Ray ameumia.
hapo na wewe mchawi, hata wewe ni mchawi na mamako.
Sijui nini.
Mchawi ni wewe na watu wa kwenyu kaangalia.
Kaa hapo, wewe ni mchawi.
Wewe ndio ulianzisha uchawi kwanza kuleta waganga. Kama angekuwa wewe hatungefikia hapa ghasia hii.
Hatukujua kama mamako ni mchawi na wewe.
Mnajifanya watu wa kanisa na vitu zenye mnafanya ni za nini tu.
Kumbe ulikuwa mchawi na mamako wewe.
Ni za director ya Proton. Usijali, hakuna kitu imekutendekea, hujaumia.
Ona sasa.
Si unaona uko sawa?
Unaona?
Niko sawa lakini ni tu kupiga tu.
Ni vile wamekuchafulia nguo tu. Kama hapa kwa mgongo kuna mahali umeumia.
Ni kama wamemuumiza, hebu muangalie vizuri.
Please.
Ako sawa.
Mom.
So,
Aki mama amka
Mnafikiria
Sijaiona hivi
tafadhali.
Afande Gidi.
na mtoto wake wamekuwa
mtakuja kutukunini kutuletea nini wasi
Afande Gidi.
wachawi.
nini hapa?
Afande Gidi.
Yes.
Wewe mwenyewe nimekuambia kuna kavita katotokea hapa.
Hiyo nao ulikuwa umeniambia.
Na uprotect kila mtu.
Mama usiende please mom.
Lakini mimi sasa sioni mpaka unaacha.
Unajua unajua ni kitu imehappen hata sikuwa natarajia kama anaweza attack ni director.
Wewe Clinton kuja hapa.
Mom. Mom, please.
Yaani bro, nini mtu mwenye anakucommand ni aka kawazimu.
Clinton kuja hapa. Sio ni mama mke wako amekuwa hivi. Nataka umsaidie.
Mama.
Juu wewe unajua kupigana sana.
Unajaribu kusaidiwa alafu unaleta kichwa.
Msaidie yeye.
Na hata huyu yeye mwenyewe hajielewi.
Babe, fanya mama amke please. Fanya
Aya, si amwamshe basi.
Washakamata akili yake. Unaona akili yake?
Utamsaidia aje
Wamemkamata.
Mama
daktari?
Hata ajielewi hata
ameanguka.
Sasa kumsaidia amke kutoka hapo.
yeye.
Sio wewe unajua kupigana.
Kitu amemwangusha.
Na mimi nimekuja kuwasaidia hapa. Wewe mwenyewe nimekusaidia.
Lakini daktari, wacha nikwambie, huyu jamaa hata yeye
Eh?
Binadamu.
ajielewi. Hata yeye anashangaa venye hao watu wanamfanyia. Huyu ajielewi.
Wewe nao shida yako ni usifunge mdomo.
Msilaumu huyu mwanaume, msilaumu huyu mwanaume.
Shida yako ni gani? Si unyamaze.
Huyu mama na msichana wake
Wewe nawe
Huyu mama ni
ndo
Kasuku, si hata wewe si unyamaze.
wewe. Nye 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 nye.
wamembaza hata asijielewe.
Nyamaza.
Achana na yeye. Ni mamako.
Mchawi. Kane kamchawi, mchawi na mamako.
Wewe unafikiria nini? Unafikiria huyu nini? Umbwa.
Mom, please usiniache.
Hata hamna haya.
Mom. Mom, please usiniache.
Ah, muamshe ndio huyo.
Mama amka.
Hey, hey.
Mom, please.
Daktari usiwasaidie, unaona? Wachana na yeye. Kwanza huyu mama mchawi, wachana na yeye alale hapo.
Mom. Mom, mom, amka.
Haya, kama kana nisiwasaidie, si mimi acha ni
Ah, usiwasaidie tu, waache hapo.
Mom.
Hata huyu angelala tu hapa na mamake.
mtoto wangu.
Mom, please amka.
Si mimi acha niondoke basi, tutakuja kuonana siku nyingine.
Mom.
Eh, waache hapa.
Mom.
Haina haja wasaidiwe.
Mom, please.
Juu sasa utasaidia mchawi na mtoto wake wote ni
Mom.
Afande.
wachawi.
Mom.
Afande Gideon.
Yes, daktari.
Mom, amka.
Unajua huyu ndiye amenipatia kazi.
Mom.
Yeah.
Eh.
Please msaidie mamangu amke.
Na nitasikia jukumu lake vile ameniambia. Sasa kama ameniambia nisisaidie, si mimi niondoke.
Usimwasaidie. Eh.
Nyinyi huyu msichana wake na kijana wake watajua vile watamtoa hapa kwa hii msitu.
Babe,
Watambeba.
Ray, kuna pale umeumia?
Sasa
Daktari, mimi sasa sinakuambia tu uweze tu ongea na huyo vizuri ndio huyo amuke, juu sasa akiwachwa hapo atajua mali yako imeenda wapi.
Pana, unajua huyu ndio kierere.
Hapana.
Acha nikwambie Mr.
Huyu kierere ndio anafanya hata nini?
Director, mimi sina ujukumu yoyote wa kufanya kitu yote.
Mimi hata naweza sema wasisaidiwe. Ujinga.
Huyu akiniambia fanya hivi, hivyo ndivyo nafanya.
babe, akikuja tumuongeleshe wa mama.
Juu amekataa na mimi sina kitu ya kufanya.
Huyu hatumsaidii.
Babe.
Wachana na yeye.
Hakuwa mwanamke una roho
Acha niongee na director.
Vituko zenye walikuwa wananifanyia hata siwezi wasaidia.
chafu. Una roho chafu. Tumekufanyia vituko gani? Una roho chafu sana.
Wacha mamako mchawi alale hapo.
Chawi ni wewe.
We lala hapo mchawi wewe. Tutasaidiana aje na nyinyi? Siwezi.
hakuna haja ya kelele.
Lala hapo.
Imeisha.
Sasa wewe hata akili yako wewe, hata wewe ujielewi.
My mom.
Mamako ndo huyu mchawi. Mtasaidiana aje na huyu mwanamke?
Hii yote ni shida yenyu.
Hata yeye ni mchawi. Nyi wote ni wachawi.
Kama angekuwa kuanzisha hii yote.
Hata tu mchawi, hata wewe ni mchawi. Ingieni huko, nyi wote ni wachawi.
We
Wachawi ni wewe.
Bebeni mama yenu, endeni mbebe mama yenu mchawi.
Tutafanya nini? Tutafanya nini?
afisa, sasa siambie wasaidie mama yao basi.
Nani?
Ah, si sasa nini?
Nani?
Sasa
Hatuwezi wasaidia. Huyu atalala hapo, atajua venye watambeba.
hebu tusikie daktari wenye anasema huko. Hii hata ni ujinga hii.
Hii hapana.
Najaribu kusaidia watu alafu ndio wako na kichwa ndio nini?
Unajua acha nikwambie kitu moja.
Naamua ni mambo na vitu.
Sasa hivi tulikuja huko saa 1 asubuhi. Tumekuja kupatana na mama saa 9. Jioni tumekuwa tumerotate kwa hiyo forest mzima daktari walai. Ile daktari alikuwa busy, alikuwa ameniambia ako busy but alinituma hapa. Mwisho wa siku tumefanikiwa kumpata. Mimi nilikuwa naomba tu kitu moja. Hata mimi mwenyewe naona tunapitia hali ngumu. Mimi nilikuwa naomba tu kitu moja. Daktari, mimi si ati mimi nilikuwa naomba tu maoni yangu. Kama daktari ata decide ama wewe mwenyewe uta decide msaidie.
Acha nikukata hapo. Hakuna kitu mimi naweza decide. Mwenye jukumu ndio huyo. Yeye ndiye ataamua niwasaidie ama nikose kuwasaidia.
Ndio nilikuwa naomba aje wasaidie tusikie nini wanaongea. Si hata mimi mwenyewe naona like sina kitu ya kuongea by the way. Wacha tu wasaidie. Na akishawasaidia tujue nini ita happen. Kama itakuwa ni kila siku tutakuwa tunaongelea kitu moja, ati wao sijui tunawasaidia alafu mwisho wa siku wanakosa kuturespect, mwisho wa siku wanatupiga, mwisho wa siku wanatufanyia mambo mabaya.
Hiyo kitu ya nini kwanza vita nayo.
Mimi mpaka mimi mwenyewe nashangaa mimi nimefanya nini sasa.
Mimi sasa sikutarajia kama itakuwa hivyo. Unajua sikuwa najua kama itafika hapo.
So nilikuwa naomba, unaona, unajua mara mingi nasema aje Charity uko na moyo upole, but si kupenda kwako pia. Juu pia unataka mali yako, unaona. Mimi naweza ambia mafani hapa. Si ati anapenda akisema daktari awasaidie. Mimi tu ile kitu nilikuwa naomba, wacha wasaidiwe saa hii. Mimi hata mwenyewe siwezi taka wasaidiwe, but ile ndio tupate justice yako. Hata tukimwacha hivi, hatujui kama daktari hajatuambia kama atakaa hivi akufe ama atakaa hivi akuwe sawa. Na nyinyi mwenyewe mkiona tu vizuri, sidhani kama anaweza survive kama ataendelea kaa hivi.
Swali ni je, wakisaidiwa hawataleta fujo tena?
Eh.
Utakumbuka ile day tulikuwa huko alikuja wakafanywa hivyo, ile huruma.
Daktari akamwacha, akawaacha, wakatuacha na madharau.
Mpaka hata mimi mwenyewe nilikuwa nasema huyu mama ni mama mpole.
Wakatuacha na madharau pale, si ndio?
Sasa shida ni hiyo tukiwasaidia.
Unajua mimi si ndio nilikuwa tu naomba, unaona? Tukienda kusema nini hapa, tutatoka hapa hata tuseme tumekuja hapa saa 1 asubuhi, tutatoka hapa saa 1 asubuhi tukiwa tunaenda kuvurugana. Kitu ya muhimu ni daktari. Unaona? Si ati mimi niko na sina chuki na mtu yoyote hapa. Sina chuki na mtu yoyote, unaona? But tabia zao mbaya ndio zinafanya kwa mahali penye wako saa hii. Unaona? Kama pesa ungekuwa unatuma na pesa na nini anasave ama hata anakula, but ukikuja upate mtoto wako ako sawa na pesa yako ziko. Sijui, sidhani kama tungekuwa hapa siku ya leo. Unaona? Hiyo kitu ingekuwa iliisha kitambo. Unaona? But juu ya kufanya kumisbehave, kukula pesa yako nini nini, hiyo ndio kitu imetuleta hapa saa hii. So mimi nilikuwa tunaomba daktari na Charity. Unajua kazi yetu ni kuhakikisha justice imepatikana zaidi yako. Unaona? So mimi nilikuwa tunaomba tu kitu moja. Kama utasikizana na daktari, tutapea dakika kidogo, si tutapea na daktari dakika kidogo muongee. Tafadhali tu.
Hakuna mambo ya kutupatia dakika kidogo. Najua mimi hakuna kitu naweza ongea na huyu mdada wangu. Yeye mwenyewe adecide aamue kama watasaidika. Yeye ndiye anaamua. Mimi hakuna kitu ya kuamua. Mimi kitu nitafanya ni kwenda kuwasaidia. So unataka kuniekelea mimi ati mimi nimekana kwenda kuwasaidia.
Si ati Sijasema hivyo.
Huyu ndiye ako na uamuzi.
Kama maybe nimeongea vibaya.
Hujaongea vibaya. Na ungekuwa umeongea mbaya ningekwambia, lakini mwenye ako na ujukumu ya kufanya nini? Kusema hii kitu ifanyike hivi ni msichana wangu.
Charity, mimi nilikuwa nakuomba tu juu. Unajua last time tulikuomba na ukafanya. But kwa mafan sometimes tunaonekana kuwa wajinga. Unaona? Sisi wenyewe tunaonekana kuwa wajinga juu ya nini? Sasa tunawasamea lakini bado wanaenda nini kumisbehave. Wanaendelea kutupiga sisi, wanaendelea kutu nini sisi. But afisa, najua wewe mwenyewe umekuwa ukideal na kesi mingi ukiwa kwa station. Najua kesi kama hizi zishailetwa. Sijui sasa venye nyinyi hufanya.
Unajua sasa kesi kama hii.
So Afande.
unajua huyu madam ndiye aliita.
So mkielewana tu, msichana wangu akiamua tu nitawasamea, mimi acha nisimame hapo kando niongee na mababu, hii mtaniambia.
Sawa daktari.
Sa Ray, unajua kesi kama hii, huyu ndiye amekuja kuripoti.
Naenda nafanya tuko hapa sisi.
Yeah, na yeye ndiye anafanya tuko hapa. Tuseme amekuja kuripoti. Amekuja, tuseme amekuja ameandikisha statement police station. Na tuseme umesamoniwa. Upigiwe simu uambiwe siku fulani unahitajika ufike station. Ukatae kufika. Upigiwe tena na the same mwenye ako na hiyo kesi, sababu lazima ukienda kuripoti kuna mtu mwenye wanga anapewa kesi yako. Akupigie, akuambie siku fulani kuja station, ukatae kukuja. Akupigie tena the following day, siku fulani kuja station. Unajua kulingana venye unamwambia ndio anafuata. Ukimwambia wacha nitakuja kesho ama nimeshikana ama sahii niko nimeshikana labda next week, atakupea tu hiyo next week yenye umemwambia, bora tu usikatae. So huyu bado unajua bado anaendelea kupiga simu station, anataka kuconfirm kesi yake imefika wapi. Mtu mwenye anapaswa kuja ku withdraw kesi si wewe, ni huyu. Kama ameamua sasa mmesikizana, na akikuja ku withdraw lazima pia wewe ukuwe umefika station uconfirm hii kesi imekuwa withdrawn, ndio usiendelee kutafutwa. So hii kesi ya saa hii Charity alifikia daktari akaambia daktari amsaidie.
Yeah, nakumbuka vizuri.
Saa hii sisi, mimi ama wewe, hakuna venye tunaweza kuwa na usaidizi wa kumwamulia venye atadili na kesi yake.
Nilikuja airport.
So mtu mwenye anapaswa ni huyu akubali aongee na daktari.
Charity. So ni decide kama
Unaona? Yeah. Kama watasaidiwa, kama anataka hii story ishe ama anataka wasaidiwe.
sisi
Alafu kuna kitu ingine police station wanga ideal na unaona ile story umekuja saa hii umeripoti, umekuja na mwenye ulikuwa umestaki, umekuja ume withdraw kesi, kidogo kidogo umekataa kusikizana tena mnarudi tena station. Hiyo inakuanga kazi ya hiyo inakuanga kazi ya upuzi. So ni yeye agree na daktari, sababu unajua daktari anajua venye anafanya kazi yake, ako na authority ya kufanya any. So hapo mimi siwezi ingilia, Charity ndiye atajua venye ata handle hiyo kesi.
Ya saa hii tuko hapa by the saa 1 ishafika, niko sure. Saa hii saa 1, si ndio?
So sijui na decide aje. Sijui kama tutawasaidia ama tuambie daktari basi ye like wewe mwenyewe mtaenda muelewane na yeye mtaelewana tujue vile itakuwa nini.
Hello.
Wacha niongee na daktari.
Yes.
So tukatie hapa
Tuone venye
Kidogo tu nakupigia.
sasa.
niongee na daktari kidogo. Tuone venye kama nitamhurumia ama tutaacha alale tu hapa.
Okay, sawa sawa guys.
Sasa wewe ndio utaamua sababu sisi hatuna authority yote yenye. Ni wewe uongee na daktari, daktari akikubali well and good. Sababu daktari anajua hata kinini venye atawapata. Lakini sasa sisi hatuwezi kukuamulia.
Sawa basi wewe mfikie pale, alisema anaongea na mababu. Wewe mfikie pale, aende ongee na yeye. Alafu acha sisi tuongee hapa na Gideon kidogo tukiongoja.
Hata nifukuza.
Wewe enda tu, atawezi kufukuza. Kama atakwambia tu wewe tulia kidogo na malizia maybe. Guys, mimi hata mimi sina kitu ya kuongea.
Hapo iko shida. Time ndio hii imesonga.
Guys, leo Charity amesema ni kama hatawasamea. Leo amesema ni kama hatawasamea.
But unajua kulingana na mimi hao watu hii si mara ya kwanza kusamehewa.
Basi mara ya pili.
Unakumbuka hata huyu jamaa kuna siku alikuja akasamehewa kidogo kidogo akakuja akaleta fujo.
Lakini hatuwezi jaji nani afisa. Kama atakubaliana akuje huku awasaidie. Jisema ndo sasa imekuwa usiku.
Mi sasa kwangu sasa mimi. Wacha sasa niongee kaa mimi sasa. Mi ingekuwa ni mimi. Hii kesi hakuna venye tungeiachilia hivi hivi.
Hiyo ni ukweli.
Hii kesi ya but sababu daktari anajua venye wanga anadeal na kesi zake.
Hiyo acha
Sababu hawa ni watu, mi kulingana na venye ni watu wako na kiburi. Hiyo ni kitu ya kwanza.
sana sana.
Ni ule mtu unakuja mnaelewana.
Sasa mimi napigiwa nini jameni?
Swali kwa hapo. Ni ule mtu mnakuja mnaelewana, tufanye hivi, tufanye hivi. Mara ya kwanza uliona kuna venye alikuja akapromise pesa za huyu madam zitapatikana, hawaku make the promise. Tumekuja kidogo kidogo ameanza kutishia mtoto. Hiyo kwanza hiyo ni threat.
Kabisa.
Apart from mtoto tulikuja tukampata well and good. Sasa saa hiyo amekuja jamaa mwenyewe hata hakuwa anajielewa, kidogo kidogo anaanza kuleta maisha.
Ndio hiyo.
Anataka vita. Sasa vita atapigana na nani? Mamake ndio huyo.
Guys, mimi hata sina kitu ya kuongea. Wacha tu saa hii tusikize kitu yenye wameelewana na daktari hapa hivi. Na guys, manze, si rahisi vile tulikuwa nafikiria. Story ni mingi, muda ni mchache, mambo ni mingi, lakini mwisho wa siku naye lazima nini? Justice lazima ipatikane.
Lazima ipatikane.
Lazima tu hiyo nayo tutapembelezana naye.
Sababu kama mtoto tulimpata.
Hata kama atanipiga risasi anipate mahali kwa barabara nipige risasi, kuna watu bado watamsaidia. Si lazima. Sasa hivi bado yako hosi na bado tunasaidia. Sio hata mimi nikipigwa sasa risasi, lazima utapata justice yako. For real. Hiyo tunaye naweza kupromise hapa hivi kwa mafan. Sawa. So maybe kunitishia, kunifanyia vitu mbaya, hiyo itafanya kesi ikose kuendelea. Itafanya daktari akose kusaidia. Itafanya Mungu mwenye unaabudu kutoka juu akose kusikiza maombi yako. Sawa. So guys, make sure mna subscribe, make sure mna share video, make sure mna comment, make sure mna like, unafikiria nini kuhusu hii video? Unafikiria nini manze? Make sure tu like ile kitu unafikiria hapo. Wacha tuone vile wameelewana na daktari, nitakati video hapa hivi. Next episode tutakuwa tunaletea kila kitu. Hakuna kitu tunaficha by the way. Wacha tusikie vile wameelewana. Sitaki ni record sasa, imekuwa usiku by the way, but I record. Kama wameelewana tutawasaidia sawa, tuta record, tutawaletea pale pale hivyo. Make sure na subscribe, make sure na comment, make sure na like. Sina mambo mengi ya kuongea sasa hivi. Acha tu tuachie hapa kwa saa hii. Acha tusikie vile wameongea. Guys, bye bye.